Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja ya usajili ambao umeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Djuma Shabani, huyu kutokea katika nchi ya Kongo na akiwa anaitumikia klabu ya soka ya AS Vita. Ifahamike Djuma Shabani ameweza kuvigonganisha vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, tukiongelea Simba, Yanga, Azam katika sakata lake la usajili, na kuna taarifa zilikuwa zikisema kwamba mchezaji huyo ameweza kumaliza mkataba ndani ya kikosi cha AS Vita, kwa sababu ukiangalia kwa sasa ni mchezaji huru. Sasa shughuli imebakia kwa klabu ya soka ya Simba kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya mchezaji huyo, bila kusahau klabu ya soka ya Yanga nao ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa ikiwinda sahihi yake. Sasa ngoja tukujuze ni nani ambaye amefanikiwa kumnasa Djuma Shabani mpaka sasa tunavyoongea. Siku ya jana, ambapo siku ya jana ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi Juni mwaka 2021, kiongozi mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu, ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Engineer Hersi Said ameweza kuonekana akiwa Kinshasa, Kongo, na ameweza kuthibitisha mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mzito. Ameweza kuposti picha ikimwonyesha location, kwanza ameweza kuitagi ni Kinshasa, Kongo, kisha akaandika hivi: ulikuwa wakati mzuri pamoja na Serge Konde. Kama inavyoonekana katika video yetu, huyo ni Serge Konde, waziri wa michezo DRC Congo. Nikiripoti kutoka hapa Kinshasa, ni mimi Engineer Juma Hersi Shabani wa Yanga, akimaanisha kwamba kwa maneno hayo kwamba ameweza kuandika mimi ni Engineer Juma Hersi Shabani wa Yanga, maana yake kwamba Djuma Shabani kwa sasa ni mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bila kusahau, baada ya kuposti ujumbe huo tumeweza kumshuhudia afisa ushawishi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Antonio Nugaz, naye kwa upande wake ameweza kuposti picha ikionyesha kitabu cha Yanga kwa ajili ya kufanya usajili, kisha akaandika na ikawe heri, akamtagi Engineer Yanga, wananchi tulieni. Ni maneno mazito hayo, ukiunganisha basi unapata kwamba mchezaji Djuma Shaban tayari ameshamwaga wino ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club yenye makazi Jangwani, kwa sababu engineer mwenyewe ameweza kujithibitisha na kusema kwamba ujumbe mzito ameweza kuandika na kuandika kwamba ujumbe wenye maneno ya kumtagi Djuma Shabani. Nikiripoti kutoka hapa Kinshasa, ni mimi Engineer Juma Hershedi Shabani. Kwa upande mwingine, Yanga wamefikia makubaliano ya kumsajili Djuma Shabani kwa ajili ya kuimarisha safu yao ya ulinzi ya nyuma, kwa sababu Djuma Shabani anacheza upande wa kulia na atasaidiana na Kibwana Shomari ambaye kwa sasa ni miongoni mwa mabeki wazuri ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Yanga wanaimarisha safu yao ya ulinzi kwa sababu wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanahitaji kutoa changamoto kwa vilabu ambavyo vinashiriki ligi hiyo. Kwa upande mwingine, ifahamike na siku ya jana wakala wa mchezaji Djuma Shabani ameweza kurejea kutokea Ubelgiji anakoishi, na kituo kinachofuatia inasemekana kwamba ni Dar es Salaam atakuja kumaliza usajili wa Djuma Shabani katika klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu ameweza kuthibitisha kwamba hajaweza kupokea ofa yoyote kutoka Simba, kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa ikitajwa kumsajilisha mchezaji Djuma Shabani. Kwa hiyo ameweza kukanusha na kusema kwamba hajapokea ofa yoyote kutoka Simba, na ameweza kuandika hivi: Azam waliwahi kupeleka ofa ikashindikana. Timu ya soka ya Azam iliweza kupeleka ofa lakini ikagonga mwamba, na Yanga ndiyo timu ambayo imefanikiwa kumnasa Djuma Shabani kwa mujibu wa wakala wa Djuma Shabani aliyetokea nchini Ubelgiji kurejea nchini Kongo. Mambo ni moto, muda ni mchache. Ukiangalia Djuma Shabani ni miongoni mwa usajili ambao ulikuwa ukizua gumzo, na sasa 100% Djuma Shabani ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga. Hebu dondosha maoni yako kama ni mshabiki wa Simba, kama ni mshabiki wa Yanga. Je, uamuzi wa Yanga kumsajili Djuma Shabani wewe unauongelea vipi? Kama ni mchezaji wa Simba, hebu dondosha maoni yako hapo. Kama mshabiki wa Simba, toa comment kiushindani, kimpira, sio kiushabiki. Hebu dondosha maoni yako, usajili huu unauzungumzia vipi? Je, utaweza kuisaidia timu ya soka ya Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.